Lengo kama mlivyofuatilia ni kuwapa nafasi wanawake wenyewe kwa siasa ili waweze kubadilishana mawazo na uzoefu, hasa jinsi gani walifika kwa ngazi zinazotoa uamuzi, lakini pia kwa ngazi za uongozi.
Inabidi tu sasa wanawake wote tuwe ndio watafutaji wa hizo nafasi. Lakini hata hivyo jamii nzima inatakiwa ihusike katika kuhakikisha kwamba wanawake wanapata nafasi katika uongozi wa kisiasa, kwa sababu ndio maeneo ambapo maamuzi mengi yanafanyika. Kuna changamoto kama ya malezi ya watoto. Kwanza ukiangalia mwanamke ndiye mzazi, lakini ndiye mlezi, ndiye mtu ambaye mwepesi wa kubaini matatizo katika jamii, lakini ndiye chombo kikubwa cha amani. Sasa ukija kuangalia utaona kwamba yale majukumu yake mengi katika familia au katika jamii yanamfanya anakosa muda wa kujishughulisha na masuala ya kisiasa.
Inabidi vile vile wanawake wao wenyewe wafanye juhudi ya kuweza kuwekwa katika uongozi. Wastahili vile vile kuongoza pamoja na wanaume. Hawatakuweka tu sababu unakuwa kina mama, lakini inabidi uwe mama ambaye anastahili, anakuwa na ujuzi, ameenda shule, amesoma, ameelimishwa, na vile vile awe na hiyo inayoitwa jitahidi ya yule ambaye anaweza kuongoza kwa faida ya raia, sio tu kwa faida ya kina mama, lakini kwa faida ya raia nzima.